Mimi ni muumini sana wa yale ambayo RC mwenzangu alikuwa ayafanya wakati wake. Kaka yangu Ayubu alikuwa akisimama kwenye kuhakikisha maadili yanachukua nafasi kubwa. Kwa hiyo kama yapo hayo mambo, nikiwa mkuu wa mkoa wa mjini, nimejipanga kuanza kuyakabili kwa gharama yoyote ile. Na katika haya tu nataka niseme kwamba yako maeneo ambayo nimeshaanza kuyafuatilia, yako maeneo ambayo wanadada zetu wanasimama barabarani na kuanza kujiuza, nitaanza kushughulika na hayo. Lakini yako maeneo ambayo nimeshaanza kuyabaini kwamba nayo yanatumika kama madanguro. Wito wangu, tunafahamu kwamba mwanadamu yoyote anahitaji kufanya starehe zake kwa mujibu wa maumbile aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Bado starehe hizo zinahitaji kufanywa kwa heshima na adabu. Hatutamfuata mtu kama atakuwa yuko kwenye sehemu yake ya stara na mambo yake. Lakini pia hatutakubali watu kujiuza na kujidhalilisha katika maeneo ambayo hayakustahili. Kwa hiyo niwaahidi tu waandishi wa habari kwamba nitashughulikia hayo ya madada poa, nitashughulikia hayo ya mabaradhuli, tena kwa herufi kubwa sana nasema. Najua wako wengine ambao hawapendi sana tukiyazungumza haya, lakini pia nitoe wito kwamba tuko viongozi ambao tunaguswa na tunahusishwa na mambo hayo, nitashughulika nao pia. Sitaona muhali wala sitaona aibu kama yuko kiongozi atatajwa na baradhuli baada ya kumshika baradhuli, naye pia tutashughulika naye. Tutahakikisha kwamba heshima na nidhamu inakuwepo. Narudia tena, mambo haya hata hizo enzi za nyuma wako wanaosema yalikuwa akifanywa, lakini hakuwa akiamini mtu kwa sababu alikuwa akifanywa kwa heshima na nidhamu na adabu. Tunapenda kuona kwamba heshima zao mwanadamu yote aendelee kuilinda ili na yeye aendelee kuheshimiwa.